Kazi na iendelee, na mimi Captain Fantastic nimeamua kufanya hii kazi kupita katika kila kijiwe kuweza kuzungumza pamoja na wadau. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unatambulika kama mkemia_tza. Lakini vile vile usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokea na Adventure247 TV. Leo niko maeneo ya Buguruni Chama na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau kama ilivyo ada ya Kijiwe Zengwe kupita katika kila kijiwe, na leo ni zamu ya Buguruni Chama na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Kumbuka kwamba tumepewa Shafu pamoja na Asas maziwa bora kabisa kwa mwezi huu wa Ramadhani. Saa 12 saa 12 ukisikia azana unaweza ukaweka kinywani na yakaenda safi kabisa. Lakini vile vile tumia NMB Bank kupitia NMB Mastercard, ndio kichinjio ambacho kimepewa dhamana kulipa bili zote kabisa, ada ya shule, bili ya maji, kodi ya nyumba na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya kibenki. Usiumbe sana, tumia NMB Bank kwa sababu ndo njia rahisi kabisa kuweza kulipa bili zako. El Capitano hapa niko maeneo ya Buguruni Chama. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na mwisho wa siku niko hapa maeneo ya Buguruni Chama na kijua kama unavyokiona tayari kishapendeza. Wadau wako tayari wananisubiri El Capitano hapo na uzo bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram WMKemia_TZA, ni follow na nitakufollow back. Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo tuna mada muhimu kabisa kuhusiana na wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na hizi timu na kuondoka katika nchi zao. Mwisho wa siku tunasikia kwamba mchezaji huyu anaidai timu fulani, mchezaji huyu anaidai timu fulani, na mwisho wa siku tunasikia kwamba wanaweza kuifungia hizi timu zisiweze kusajili. Nini hasa kinasababisha kwamba tunaingizwa mkenge na viongozi au wachezaji wenyewe wanakuwa hawako tayari kusimamia katika mikataba yao? Niko na wadau hapa ambao niko nao na nitaenda kupiga nao story kama kawaida. Bwana, inakuwaje ndugu zangu? Poa poa kabisa. Nikae kwa hapo sasa, nikae kwa hapo. Bwana, na nishati ya baraka tayari ndani ya kijiwe cha Buguruni Chama na mambo mengine yote yanaendelea. El Capitano hapa na pembeni yangu niko na wadau wote kabisa. Labda unibariki kwa majina yako na ukiwa kama mtu wa kwanza kabisa ndani ya kijiwe hiki.
Mimi naitwa Halidi Kombo.
Halidi Kombo, nadhani mada yetu umesikia vizuri kuhusiana na wachezaji hawa kuondoka katika hivi vilabu na mwisho wa siku tunasikia kwamba wanadai katika hivi vilabu. Nini hasa kinachangia, au huwa tunadanganywa na viongozi au ni wachezaji wenyewe tu wanaamua kuleta masekeseke?
Mimi kwa mchango wangu nachangia kwamba Yanga na Simba zinakuwaga na matatizo kwa sababu sio timu za kusema kwamba ni timu kama timu zinavyokuwa nyingine ambazo ziko daraja la kwanza, kama tuseme hizi kama African Sports au nini. Hizi ni timu za mabepari, yani wadau mabepari. Kwa vile wao wanaangalia mdorongo wa hela, hawaangalii jinsi ya umoja wa timu kwamba zicheze, yenye kushinda ishinde na yenye kupata ipate. Hichi ni chama kimewekwa tu kwamba wao wanachukua wachezaji, wananunua timu na timu, timu ndogo ndogo wanazivunja, wanaika pale kwa kutumia njia zao ambazo wao wanazijua ili timu iwakilishe kwa maslahi yao wao, na ndio maana inafikia mwisho yanatokea matatizo kama haya.
Sasa ni nini ambacho kifanyike sasa kuwashauri hawa viongozi waache hizo habari za kuwa wanatuongopea kwamba wachezaji hao wamesajiliwa kwa miaka miwili, au tufanye kitu gani ili kusudi kuondoa hizi sekeseke la wachezaji kuja kudai?
Sasa hivi inatakikana vizazi vipya vielimike, visiwe na ujinga kama zamani, kutegemea Yanga na Simba kwamba ndio zitawaongoza katika nchi yao. Sasa hivi nchi zote zishabadilika, timu ndogo ndogo nazo zikipanda zinachukua nafasi yake na watu wanashangilia. Kwa vile huu Yanga na Simba ndio unaleta matatizo.
Bwana, ni mdau wa kwanza na umeweza kumsikiza vizuri hapa akitoa mawazo yake kuhusiana na mada ambayo tumeweka leo mezani. Bwana, na mada muhimu ni kuhusiana na hawa wachezaji ambao wanatoka katika ligi yetu na kurudi katika nchi zao, kuhusiana na mikataba yao wanavyoingia na hizi timu, lakini mwisho wa siku tunawasikia wanadai na kupelekea hizi timu kutishiwa kufungiwa. Nini hasa ambacho kinasababisha? Pembeni yangu pia niko na mashabiki wengine ambao na wao vile vile wataweza kutupa mawazo yao kuhusiana na mada ambayo tumeweka leo mezani. Bwana, labda nikubariki kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Hassan Nuru.
Hassan Nuru, nadhani mada yetu umesikia vizuri kuhusiana na wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na mwisho wa siku tunasikia kwamba wanadai hizi klabu kubwa au wanadai sijui hivi na hivi na vitu kama na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Nini hasa ambacho kinasababisha tunaingizwa mkenge sana au?
Mimi nafikiri wachezaji wanakuwa tu kwamba wanarubuniwa kwa kudai hela, kwa sababu wanapokuwa na mikataba tusiangalie kwamba yeye anadai mkataba, ila hata mkataba kati ya yeye na viongozi wa timu kwamba wameshawekeana kwamba mimi bwana nawekea mkataba kwamba nikicheza kwenye hii timu nitaongoza kimagoli au nitaisaidia timu ipate kombe, nitafunga magoli 20. Sawa.
Kwa hiyo na yeye kwamba naye timu inawekeana naye mkataba kwamba bwana na sisi tutakupa nyumba, tutakupa gari. Lakini mwisho wa siku unakuta yule mchezaji hafikishi ile mikataba yake ya kiwango ambayo ataisaidia timu. Sawa, ila akishaondoka ndo anakuwa sasa analeta wanadanganywa kwamba bwana tunadai hela, lakini kwa upande wake naye akiulizwa bwana vipi wakati wewe umewekeana mkataba utasaidia timu, utachukua kombe au utafikisha magoli 20. Huko hawaangalii upande wa pili, wanaangalia yeye alikuwa anadai nyumba, aliwekeana mkataba wa nyumba, gari na nini, kwa vitu kama hivyo.
Wewe ni shabiki wa timu gani labda?
Mimi ni Simba.
Wewe Simba Sports Club. Juzi juzi hapa tumesikia Asante Kwasi anaidai Simba Sports Club na ikapelekea kwamba wakasema kwamba Simba anaweza kufungiwa msimu mmoja kutosajili wachezaji wa kimataifa.
Ndio.
Wewe ile jambo ulivyosikia kwanza ulijisikiaje kama shabiki wa Simba?
Jambo nimelisikia, lakini sasa kiukweli unakuta kwamba yeye akishawahi kule kashashtaki, sisi hatuwezi kusikilizwa tena. Anaangaliwa yeye kwa sababu alishawekeana mkataba, hawaangalii na yeye alitoa mkataba wake upi kwamba kuisaidia timu upande wa pili.
Wewe unaona Simba hii ambayo inaongozwa sasa hivi na Mohamed Dewji ni Simba ya kudaiwa kule na Asante Kwasi kwa milioni 9?
Madai yapo kwamba Simba ni hela, ni timu ambayo ina mdhamini mwenye pesa, lakini hao wanaodai ni kabla ya mdhamini kuingia. Huko nyuma kidogo tulilegalega. Kwa vitu kama hivyo vipo vya kudaiwa.
Bwana, huu ni mdau namba 2, naye pia umetoka kusikiliza mawazo yake kuhusiana na wachezaji hao kudai na mwisho wa siku kupelekana huko mahakamani, sijui FIFA, kasi na sehemu mbalimbali ambazo ni mahakama za kimichezo. Wadau wengine pia wana mawazo yao, na mdau kama alitoka kutangulia hapa anasema kwamba wao wenyewe wanashindwa tu, au saa nyingine waga wanarubuniwa na kuja kutoa shutuma kama hizo, na mtu akishawahi kule klabu inakuwa isikilizwa. Lakini vile vile akasema kwamba kipindi hicho walikuwa wanadai, lakini kwa kipindi hicho Mohamed Dewji mambo yanaenda barabara kabisa. Pembeni yangu niko na wadau wengine, labda unibariki kwa majina yako.
Mimi naitwa Mfaume.
Mfalme, nadhani mada yetu umesikiza vizuri, labda nikutambue kwanza wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Yanga Afrika. Jamaa huku pembeni alotoka alisema kwamba Mohamed Dewji mambo kama haya anamaliza vizuri kabisa, lakini juzi naye tumesikia sakata la Tambwe. Nini hasa ambacho kilitokea?
Imetokea si ndio hivyo, viongozi matapeli. Viongozi wetu wanaahidi wachezaji afu baadaye wanakuwa watimizi.
Peli vipi tena? Yani wewe uliposikia swala la Tambwe kwamba Tambwe anadai hizi pesa, wewe kichwani kwanza kikakujia kitu gani?
Kijani piga kitu kwa sababu tushazoea ndio timu zetu zilivyo. Wachezaji wengi tunaona wanakuja, wanaacha madeni, wanaondoka.
Tunafanya kitu gani sasa kama Watanzania ili kusudi kukomesha hili jambo?
Tubadilike, tubadilike.
Tubadilike, tufanye kitu gani? Yani tubadilike. Wewe kama wewe sasa unapata fursa ya kukutana labda na Fred Lameck Mwakalebela au Mshindo Msolla, ni kitu gani ambacho utamwambia ili kusudi kuondoa haya makanyanga ambayo yanaendelea?
Ni kweli tubadilike, viongozi wetu wawe wa kweli. Wanapoahidi jambo walitekeleze. Sawa bwana, wasio tena baadaye wanaahidi jambo, wakishaona timu inafanya vibaya wanakuwa wanakatisha tena ule ukweli wao, ile ahadi yao ambayo waliokubaliana.
Bwana, huo ni mdau mwingine, lakini hapa naona draft limepangwa kwa mara nyingine tena. Bwana, nani kafa?
Draw tu imetoka.
Draw imetoka. Kwani mchezo unaona kwa draw?
Ndio. Ndio.
Draw vipi sasa kati vyumba vipo vingi bwana?
Kuna ushindani, maana unaweza ukazidiwa kete au zikawa ziko sawa.
Kwa hiyo ukizidiwa keto umepigwa.
Ya, unaweza ukawa umetaitiwa, yani huwezi kwenda sehemu yoyote, inabidi ukubali.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Na wewe brother?
Mimi Yanga bwana.
Kwa hapo ni bato sana linapigwa la Simba na Yanga. Mara kati draft hili kiisha nijue kati yenu hapa tarehe nani ataibuka na ushindi. Labda unibariki kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Abduli.
Umesikia mada vizuri kuhusiana na hawa wachezaji. Timu yako ya Simba kumekuwa na madeni madeni nao wachezaji wanadai, Sante Kwasi kadai mpaka katishia kuifungia timu kutosajili. Kitu gani iko?
Tuwaweke wazi ili wajue ni kipi cha kufanya. Maana hivi kikubwa tunaenda kuharibu timu. Maana kama Yanga hivi juzi, huyu kocha alikuwa ni mzuri, lakini kidogo tu amekosea, wamemtimua. Na huyu je alioingia atafanya nini?
Si ndo kama hivyo ameanza na Azam naye pia amefungwa.
Ndo sasa yani tuangalie sasa jinsi ya kurekebisha, sio kutimua.
Kwa hiyo tunashauri kwamba tusitume timu Hata kama kocha anafanya vitu vya ajabu anashindwa kutimuliwa.
Tusio tunatimua kwanza. Sawa, kama wewe sasa kosa kidogo tu. Sio kama haya mengine ambayo yanatokea nyuma. Kwa hiyo kilikuwa ni kurekebisha ili mambo yaende sawa.
Bwana, mbanga kama hizo unazosikia hapa kuhusiana na mada ambayo tumeweka leo mezani, ile kapitano hapo unauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow na nenda kufollow kuhusiana na wachezaji ambao wakimaliza mikataba yao Wanaondoka kwa wema tu, lakini mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu hata miaka 6 kupita tunasikia kwamba mchezaji huyu anadai, mchezaji huyu hivi na hivi, mchezaji huyu alikosana kitu fulani kitu fulani, hakulipwa pesa zake. Nini hasa ambacho kinatokea? Tunadanganywa sana mbona?
Mi nafikiri tatizo linakuja kwamba kwa wasimamizi wenyewe wa timu na baina na wachezaji wao wenyewe. Kwa hiyo kwamba mkataba wanavyokuwa wanaingia, jinsi inavyopangwa na wao wenyewe wachezaji inakuwa inaenda tofauti. Sasa sisi wote mimi na yeye hatutambui, lakini kiufupi kwamba mchezaji anaposajiliwa kwenye timu inasajiliwa bwana, inatangazwa tu kwamba bwana mchezaji huyu kasajiliwa kwa muda wa miaka 5. Lakini muda wa miaka 5 ile baadaye ndo anakuja na inaletwa tena nini chance kama hiyo kwamba bwana mchezaji fulani anadai.
Nyie vipi nyie?
Kwa hiyo sisi wote tuko nyuma ya pazia, hatujui nyuma ya pazia nini kinaendelea.
Wewe unaona tatizo ni nini ambalo linapelekea mpaka wachezaji wakiondoka warudi na kuja kusema kwamba bado wanadai?
Mimi bwana, kwa kweli ni mpenzi wa timu yangu ya Yanga, umeona bwana, na ujumla kama Yanga Simba inapocheza na timu nyingine ya mbali huwaga naishabikia Simba ishinde. Sinaga kinyongo.
Ah bwana wewe Simba
Ni kweli kabisa naishabikia mimi kama Yanga, lakini uzalendo wangu unaniambia hivyo nifanye hivyo.
mzee, draft umeshinda ile.
Draft nimeshinda, hili goli la pili.
Ile la pili. Unaizungumziaje ile mada?
Mada yangu bana iko hivi. Watu wanasajili wachezaji, alafu matokeo yake ndio matokeo yake kama hayo, kashfa zinatokea. Lakini mimi kama ni mimi siwezi kusema kwamba nisajili mchezaji kutoka nje, kwa sisi wenyewe wa Tanzania tupo mamilioni wa watu ambao kuna watu wenye vipaji, wenye akili. Mwana bwana, tunashindwa nini kwa kochi vijana wetu ili mradi maisha yaendelee mbele, tuwe kwenye na sisi tupate wachezaji tuwape watu.
Sasa nyinyi wachezaji wakisajiliwa wachezaji wa Bongo tu hapa hapa, mkikutana kwenye mechi za Simba na Yanga, mnasema wanachukua pesa au wanarubuniwa au wanauza mechi, ndio kisa
Ndio matatizo makubwa ndio hayo ya kusajili mchezaji kutoka nje. Kwa nini usajili mchezaji kutoka nje? Usifanye
kwa sababu wale ni professional, yani wale ni mapro ambao wakija hapa.
huo ni ujinga kiutanzania kabisa. Tufanye kama zamani. Mbona zamani akina wachezaji wetu wa zamani, timu yetu Simba na Yanga wa zamani, ilikuwa mambo hayo hakuna. Kila mtu anajituma mpirani, anapiga mpira vizuri, kama Yanga anapiga mpira wake vizuri safi, kama ni Simba anacheza vizuri na upenzi ukawa mzuri kabisa. Mbona bwana? Lakini sasa hivi mambo hayo sasa kuchukua wachezaji kutoka wapi kutoka wapi, matokeo yake kashfa hizo zinatokea. Mimi waga sijui kwa nini inakuwa nini.
Kwa hiyo maana tusisajili kabisa wachezaji.
Sajili wakati sisi tupo wengi, kwa nini tuna vitoto vidogo dogo, tuna nini chekechea wale wadogo wadogo wanapiga mpira vizuri sana. Kwa nini tusiwakochi kama wale na wakawa maarufu na sisi tukawauza kwa watu na sisi ikawa mzuri? Kwa nini wachukue watu sasa nje wakati sisi tuna mamilioni ya watu hapa? Tupo milioni wangapi? Milioni 60 zaidi. Kwa maana tuna wachezaji wazuri sana wapo humo. Sio mchezo tu wa mpira, hata ngumi wapo wazuri tu. Mbona bwana, mimi mwenyewe nimestaafu mambo hayo. Lakini nilikuwa mzuri sana ngumi, ngumi vizuri sana.
Wewe ulikuwa unapigana ngumi mzee? Ah, usiniambie bwana.
Vizuri sana. Yes.
Hebu funua kina ile kidani kione.
Yaani nyinyi hizi nako zinazoziona hizi. Hii ngoma ilikuwa zinapiga hizi. Umeona hii ngoma hizi? Hii ngoma ilikuwa na hapa, sawa? Hii chest iko hapa juu, sawa? Na rasta mpaka hapa, sawa? Ilikuwa nikipiga mashine, mimi napiga mashine kweli. Umeona bwana?
Hebu kinga tuone kama unailia hapo, kinga kama una.
Hii hapa hii, sina wasiwasi.
Hiyo sasa ngumi au karate tu?
Ah, hiyo nimekuonyesha tu. Nimekuonyesha tu. Umeona bwana, ni tamu.
Hebu zipeleke na ile kidogo.
Yaani sio. Yaani vyovyote vile unataka.
Wewe unakuja unakataa.
Yaani maana yake. Hiyo unatisha Unakataa vipi?
Unakataa hiyo.
Unalainishwa tu. Umeona bwana?
Kwa hiyo mambo ya ngumi nini kila kitu fresh.
Kwani maisha, unajua maisha. Maisha bwana sio mchezo. Nilikuwa hodari sana michezo nini nini kila kitu, nilikuwa na vijana mpaka nawafundisha nini. Lakini kutokana na maisha mazito, unafikiria kesho unakula nini, unafanya nini. Vile vipaji vyote vinapotea. Kwa maana kwenye michezo yetu watoto wadogo wadogo wa mipira tunao vile vile. Matokeo yake wengine wanaishia tu, wanavuta mabangi nini. Mpira nimecheza kwenye shule za msingi tu, lakini mambo ya nje nje au mitaani hivi tufanye kama Black Six na vijana walikuwa wanacheza cheza kidogo, lakini nimeachana navyo. Naangalia maisha tu yalivyo. Unajua maisha sasa hivi ni magumu sana. Kwa hiyo ukizingatia familia uliokuwa nayo afu uanze kufanya tena michezo, unajiuliza mara mbili, naweza nikavunjika mguu hapa, matatizo. Mwana bwana. Ile kwa hivi au muda huu hapa wa mazoezini, lakini sasa inatakiwa mimi nikawatafutie watoto.
Kwa mzee fundi, yani ulikuwa unakuja mzee ngumi zinakuja zinakataa.
Mimi nakupiga tu mashine, mimi napiga mashine yani safi, alafu haina kutetemeka kama unavyonitazama.
Bwana huyo ni mzee wangu ambaye alinikaribisha, anaitwa mzee Sala hiyo Kisalamu.
Mzala Mzala.
Maana yake hiyo.
Mzalamu yani mtemi wa kupambana na njaa.
Kiukweli kwamba kiafya ya soka au kiafya ya michezo haliwezi kuleta tija, kwa sababu itakuwa inaharibu mifumo kwa watu ambao wanakuja. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha mpaka hiyo hali inajitokeza. Kwanza kabisa, udanganyifu kutoka kwa viongozi. Viongozi wengi waliopo ndani ya sehemu tofauti tofauti katika nyanja za uongozi, hususan katika swala la michezo, hata serikalini, kuna baadhi ya viongozi sio waadilifu. Kwa sababu wanapoingia pale hawaingii na spirit kwamba mimi nahitaji kuifanyia kitu fulani timu au kufanyia kitu fulani uongozi wangu ambao umenipa nini madaraka. Na ndio maana unaona mizozo mizozo kila siku haiishi. Tuchukulie tu mfano juzi Ntibayonzika. Ntibayonzika nani?
Antibiotic.
Okay, antibiotic tunaweza tukamuita hivyo. Mimi ni mpenzi wa Yanga. Inapofanya Yanga nakuwa na maneno mengi ya kuongea kwa mashabiki. Umeelewa eh? Lakini ninapofanya vibaya nakosa maneno ya kuongea. Nakosa kupata furaha ya kushangilia. Umeelewa? Ile inanijenga vipi? Inanizoofisha kinini? Kimichezo. Inanizoofisha katika uzalendo katika timu yangu. Unakuta mashabiki wengine kama tumchukulie nani msanii nani waliohama kutoka Yanga kamia Dulla Makabila. Simona katoka Yanga anasema anahamia wapi? Simba. Shabiki wa kweli hawezi kuhama. Shabiki wa kweli hawezi kuhama hata siku moja.
Sio unapata raha mzee.
Hamna raha. Umezaliwa mwanaume mfano sasa. Tamani kuwa mwanamke kwa sababu kule kuna raha.
Mzee Mzala unamsikia lakini.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Unaunga mkono wewe?
Yaani ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba nini kinaendelea, nini kinatokea, kwa sababu mpira umeingia katika biashara, kwamba watu wanaingiza kipato, wanaendesha familia zao kupitia nini? Kupitia mpira. Lakini nani anastahili kuingiza kipato kupitia mpira? Kiongozi, mchezaji, mashabiki. Mchezaji ndo anahitaji pesa kutoka kwenye timu kwa sababu yeye ameajiriwa na timu kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kuwakilisha ubora wake na uwezo wake kwenye timu. Lakini leo hii shabiki anataka aingize hela, anacheza uwanjani.
Bwana, jamaa amemaliza hivyo na niko katika kijiwe cha Buguruni Chama na umetoka kusikiliza mbanga za wadau mbalimbali kuhusiana na mada ambayo tumeweka mezani leo. Kumbuka kwamba tumepewa sharp pamoja na Asas, bila kusahau NMB Mastercard, NMB Bank ambao wanatusogeza karibu kabisa pamoja na wadau ili kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. El Capitano apita katika ukurasa wangu wa Instagram WMKemia_TZA, ni follow na nitakufollow back, lakini kwa wakati huu tuende kwa na GKDB kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic.
Sihitaji medali wala kikombe ili nionekane bora. Mimi ni bora. Ni maneno ambayo aliyeongea mwanaume mjivuni mwenye umiliki wa mkanda mweusi wa taekwondo ambaye aliupata akiwa katika klabu ya AC Milan ya nchini Italy mwaka 2010 kutoka kwa wanachama wa mchezo huo, na pale waliporidhishwa na uwezo wake wa martial art wakaamua kumpatia mkanda mweusi kwa heshima. Mzaliwa wa mji wa Malmo nchini Sweden ambaye amezaliwa mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 1981, Zlatan Ibrahimovic ndio jina ambalo wamempatia wazazi wake, lakini nchini Sweden anatambulika kama Zlatan kwa maana ni mtu mgumu mwenye mamlaka, ila wapenzi wa soka tunamtambua kwa jina la Ibra Kadabra. Unaweza sema namuonea au namkweza huyu kiumbe kwa kumwita mjivuni, ila la hasha, huyu ni mjivuni haswa. Bado nakumbuka tukio alilofanya baada ya kuondoka LA Galaxy alipoposti picha yake kubwa yenye ujumbe usemao, mlimtaka Zlatan, nimekuja, nimewapa Zlatan, sasa mnaweza kurudi kuendelea kutazama baseball maana mimi naondoka. Unaona jinsi gani alikuwa mbabe wa maneno akiwa anaamini kuwa hakuna kama yeye katika upande wa soka. Zlatan amepita vilabu vingi vikubwa na vikongwe duniani, tena akiwa bora sana. Vilabu hivyo ni kama vile Ajax ya nchini Uholanzi, Juventus, International Milan, AC Milan zote zikiwa za nchini Italy, Barcelona ya Hispania, Manchester United ya Uingereza, LA Galaxy ambaye aliwaamuru mashabiki wake wakaangalie baseball ya nchini Marekani, pamoja na timu ya matajiri wa Ufaransa, klabu ya PSG.
Lakini pia Zlatan amecheza kwenye timu ya taifa mwaka 2001 mpaka 2016 alipotangaza kustaafu soka. Ila mwaka huu Zlatan amerejeshwa tena kwenye timu ya taifa baada ya miaka 5 kupita. Huyu ni mfalme wa Uswidish mwenye ujivuni wa kimabavu na kiuchezaji. Anaamini sana kwa kila kitu ambacho anafanya. Aliwahi kusema, nilikuja kama mfalme na nitaondoka kama legend. Na GKDB, kweli za soka.
Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko mara kusikiza makala fupi kutoka kusoma na GKDB na tukiita kama kweli za soka, lakini kwa muda huu tuko katika mtukati. Kipengele cha mtukati huwa kina picha ndani ya simu na nitawaonyesha wadau wangu na vile vile tutamzungumzia huyo mdau. Ana kitu gani cha ziada au watu wanamfahamu vipi au watu wanamtambua kwa vipi? Niko na wadau hapa na wataendelea kuzungumza mada zao. Bwana, nakuaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Shabani ila maarufu Jaja Official.
Jaja Official.
Yeah.
Bwana ndugu yangu, labda nikutambue kwa jina lako.
Mimi naitwa Asman Pembe.
Na ndugu yangu hapa Faza, bila kusahau huko.
Naitwa Justin Mkama.
Mimi naitwa Saidi Mnyepe bwana.
Bwana, unamfahamu huyu jamaa?
Yeah.
Huyo unamjua nani?
Namjua kama Ramadhani Kabwili, golikipa wa Yanga.
Golikipa wa Yanga.
Yeah.
Unapata nafasi leo hiyo ya kumzungumzia Ramadhani Awamu Kabwili aliyekuwa golikipa wa Serengeti Boys. Wewe kama wewe utamzungumzia vipi?
Mimi kwa kumzungumzia kwa upande wangu ni golikipa mzuri, lakini unajua kwa soka letu hili la Tanzania kunakuwa kuna changamoto. Umeona, kwa sababu pale Yanga hayuko peke yake, kuna wenzie, umeona. Hivyo ila cha muhimu golikipa kuonyesha uwezo wake ni pale anapopata nafasi.
Unahisi Faruku Shikalo, Metacha Mnata ni kiwango chake sahihi kweli cha kuweza kujipima, au wangetafuta tu sehemu nyingine ambayo wanaweza kucheza kila siku kwa kila siku akaweza kuendeleza kipaji chake?
Kwa mimi naona ni kiwango chake, kwa sababu hata ukiangalia mechi za karibuni za Yanga, golikipa wa Yanga hakuwa kwenye performance nzuri, hata magoli aliyofungwa. Inabidi tu wawe wanampa nafasi aonyeshe kile alichokupo nacho. Umeona? Unajua mchezaji au golikipa unapokuwa unapewa nafasi mara kwa mara ya kucheza ndo zidi unavyozidi kuimprove, yani kuonyesha kile kitu ambacho ulichokupo nacho, hata kama na kujifunza zaidi yani. Yeah.
Bwana mzee wangu, nadhani umemsikia kijana wako vizuri akitoka kutupa mawazo yake kuhusiana na Ramadhani Awamu Kabwili. Awamu Kabwili akiwa kama mtoto wako, mjukuu wako, nadhani umempita mbali sana. Ushauri gani ambao unampa?
Ushauri hakuna, ni ushauri ni kumpa namba hiyo kijana. Wakimwacha nje sana kiukweli sisi watu wa Yanga tu kiukweli tunachukia sana.
Lakini pale kuna magolikipa wakubwa tu, golikipa wa timu ya taifa Tanzania Metacha Mnata, lakini golikipa wa timu ya taifa ya Kenya Faruku Shikalo wapo pale vizuri. Unaona nafasi kwake itakuwa ni rahisi sana kupenya kwa magolikipa hao?
Huyo goalkeeper ambaye Ramadhani Kabwili, sisi kwa mimi kiwastani kwanza nataka kesho au kesho kutwa kama uwezekanapo wengempanga yule mtu. Tumwangalie uwezo wako na yeye unakwendaje kwendaje. Lakini hao waliobakia hao wote hamna kitu.
Unaona Metacha na Faruku wote wana kitu?
Hawana kitu.
Mzee wangu amemaliza hivyo bwana, lakini pembeni yake vile vile yuko mdau mwingine wa soka.
Nasikitika kidogo mzee wangu. Michezo sasa hivi imekuwa imerudi nyuma sana. Sasa michezo sasa hivi imekuwa kama biashara. Alafu vijana sasa hivi hawajitambui. Nadhani Kabwili kama angekuwa anajitambua asingekuwa na yumba namna hii. Najua tulikuwa hapa na goalkeeper kama Malema Mambo sasa, Pazi, unaona mpaka watoto wengine juzi juzi ndio kwanza namsikia jana dadaka huyu mtoto wa Manyika huyo. Manyika je. Sasa watoto hawa wanachukua wanachipukia, wakishafunga kwenye starehe wanajisahau, wanaingia kwenye mpira wa siasa. Sasa hii Simba na Yanga ni timu za siasa. Kwa hiyo nachowaomba vijana warudi kwenye wazee wao wa zamani kabisa. Kina Kibadeni, kina Manara, kina nani. Wenzao walifika. Nasikitika sana najua. Kwa sababu gani? Simba ishafika finali, ilikuwa na mchezaji mmoja tu pro. Sasa hivi wachezaji kibao, nachukua wachezaji kutoka. Aibu kwa taifa hii.
Sasa kumaliza hivyo, lakini neno moja la nguvu sana la kumwambia Ramadhani Awamu Kabwili kabla sijaenda kwa mzee wangu naye kutupa ubani wake hapo. Neno moja la kumwambia Ramadhani Kabwili akiwa anakusikia labda hapa anakuangalia hapo kupitia Adventure247 Media Kijiwe Zengwe. Nini hasa la kumwambia Ramadhani Awamu Kabwili?
Ajitahidi. Ajitahidi mpira kama mpira wa kibongo, ajitahidi na yeye awe kama wenziwe. Wamfuate njia ya huyu bwana mdogo huyu nani huyu Aishi Manula. Akifuata njia ya bwana Aishi Manula huyo kidogo Yanga anaweza akatulia.
Mzee wangu, labda nao utie ubani wako kidogo kuhusiana na Ramadhani Awamu Kabwili ambaye tunamzungumzia hapa ni mchezaji wa timu ya Yanga, lakini vile vile ni golikipa wa aliyekuwa golikipa wa under 17 iliyoenda Gabon. Kiwango chake unakionaje ndani ya Yanga Afrika?
Kwa mimi kutokana na umri wangu niliokuwa nao, mapenzi ya mipira sasa hivi sipo naye. Mimi namwombea heri tu, labda azidishe nguvu zake tu.
Unamtambua vizuri lakini
Sijantambua vizuri bado. Mimi nawatambua wachezaji wa zamani kina Elias, kina mchezaji wa Yanga huyo.
Lakini Kabwili ni mchezaji wa Yanga huyo. Basi mpe baraka zako.
Nampa baraka zake, ajitahidi, Mwenyezi Mungu amjalie, aongoze vizuri michezo yake.
Bwana, umetoka kusikiza mbanga kutoka kwa, umetoka kusikia mawazo mazuri kabisa kutoka kwa wazee wangu hapa, lakini vijana wenzangu vile vile wakitoka kuzungumza yaliyo mazuri kwa Ramadhani Awamu Kabwili. Lakini hiki ni Kijiwe Zengwe na hii ni Adventure247 Media, nami ni Captain Fantastic. Mama, habari yako?
Nzuri za Kwema.
Kwema kwema. Wanakutambua kama nani?
Hapa chama Mama Mahindi.
Mama Mahindi.
Ndiyo.
Jina lako sasa lenyewe?
Mama Ernest.
Mama Ernest.
Ndio.
Mama Ernest, mpira unafuatilia fuatilia kidogo?
Be?
Mpira unafuatilia fuatilia kidogo?
Mpira? Nafuatilia.
Timu gani?
Simba.
Wewe Simba. Sio Simba la kwa mia. Awe Simba mwenyewe OG kabisa.
OG.
Simba OG. Sasa wale watangazaji unasikia kwamba mchezaji amekaa nyuma ya mpira. Hivi nyuma ya mpira ni wapi?
Sijui wenyewe wanavyoongea wenyewe.
Ule mpira unapotazama, mchezaji amekaa nyuma ya mpira. Nyuma ya mpira ni wapi?
Nyuma mpira? Mchezaji kakaa nyuma mpira? Ndio mwanzo naisikia kwako hiyo kauli hiyo.
Unasikia sijui mchezaji anataka kupiga faulo. Mchezaji Chama amekaa nyuma ya mpira au Larry Bwalya amekaa nyuma ya mpira, anataka kupiga faulo.
Nyuma mpira. Nyuma mpira.
Nyuma ya mpira ndo wapi?
Nyuma mpira ndo wapi? Mpira si unawekwa pale, wewe unakaa nyuma huku.
Kwa ukikaa kwa kule?
Ha? Kule umekaa mbele.
Ukikaa kwa kule. Ukikaa kwa huku.
Hilo ni neno tu ambalo ni la kiufundi katika mpira. Lakini sio kwamba mpira una nyuma au mbele, hapana, ila katika maneno hauna nyuma wala mbele.
Kwa mpira hauna nyuma, hauna
Ila ni maneno ya kiufundi katika mchezo.
Kwa ukikaa mbele. Mkusanyiko wa habari zote nadhani nimemaliza, na mwisho wa siku nimekuja kupoa hapa na wazee wangu na nimetulia kabisa, baraka zote nimepewa hapa ndani ya Buguruni Chama, na kama unavyoona hapo nyuma mambo mengine yakiendelea na habari zote zikiwa zinaendelea. Ele Kapitano hapa, pita katika kurasa yangu wa Instagram atambuliwa mkemia_tza, ni follow na nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama adventure247 Media, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama adventure247 Media. Bonyeza na kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine, ciao.